Bila shaka umekuwa na siku murwa, na sasa ni wakati wa habari za Umoja wa Mataifa. Na miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya ukimwi duniani, UNAIDS imetoa takwimu mpya. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA ameitaka jamii ya kimataifa kuongeza juhudi huko Sudan. Na leo mashinani tutaangazia harakati za kupinga ukatili wa kijinsia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne Novemba 26 mwaka 2019. Karibu. Jumla ya watu milioni 24.6 walikuwa wanapata matibabu dhidi ya virusi vya ukimwi VVU hadi Juni mwaka 2019 mwaka huu, kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS iliyozinduliwa hii leo nchini Kenya. Hata hivyo, ripoti hiyo inasema kuwa watu milioni 32 wamepoteza maisha kote duniani tangu ugonjwa huo ugunduliwe. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa leo mjini Thika nchini Kenya inasema kwamba mwaka 2018 takriban watu milioni 37 walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi VVU, milioni 36 wakiwa ni watu wazima na milioni 1.7 wakiwa ni watoto wa chini ya umri wa miaka 15. Akizindua ripoti hiyo, mkurugenzi mkuu wa UNAIDS Winnie Byanyima amesema kuwa kile kinachohitajika kufanya kwanza ni kuhakikisha kila mmoja aliyeambukizwa virusi vya ukimwi amepata huduma bora. Anasema
It's a problem for everybody, but it's a big
ni tatizo kwa kila mtu, lakini ni tatizo kubwa zaidi kwa wale wanaoishi katika hali ya umasikini. Kwa hivyo ni lazima tumalize pengo la usawa. Si vyema kwa watu wengine wakati wanaambukizwa virusi kuwa wanaweza kwenda kupata matibabu na kuendelea na maisha marefu, huku wengine hawapati matibabu na chakula bora na ambao watakufa. Si vyema. Kwa hivyo ni lazima tupigane kuziba pengo la usawa. Lazima tuwatoe wote kutoka kwenye umasikini. Watu wengi zaidi bado wanakufa kwa sababu hawapati huduma katika nchi nyingi kote duniani.
around the world.
Ripoti hiyo pia inasema hadi mwisho wa mwezi wa Juni mwaka 2019 watu milioni 24.5 walikuwa wakipata madawa ya ARVs kutoka watu milioni 7.7 mwaka 2010. Lakini hata hivyo bado watu wengi wanaoishi na VVU wanakumbwa na unyanyapaa kama anavyoeleza Josephine Wanjiku ambaye amegundulika na virusi vya HIV mwaka 1990.
Stigma bado haijaisha, mambo ya kujikataa, seme ni mambo nyingi sana ambaye ile watu wa virusi wanapitia. Mtu wa virusi hata akiajiriwa pahali hataki hata huyu muajiri ajue, na wengi wao wananyimwa hata ruhusa ya kwenda kuchukua hiyo madawa.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mwaka 2018 asilimia 62 ya watu wote wanaoishi na virusi vya ukimwi walikuwa wakipata matibabu. Hata hivyo, ripoti inasema hadi sasa watu milioni 74.9 wameambukizwa na virusi hivyo tangu kuzuka kwa ugonjwa huo, huku wengine milioni 32 wakiwa wamefariki dunia kufikia leo.
Tukisalia na taarifa hizo kuhusu ukimwi, watoto na barubaru zaidi ya 300 hufariki dunia kila siku, sawa na watoto 13 kila saa, kwa sababu zinazohusiana na masuala ya ukimwi, na nusu tu ndio wanaopata matibabu ya kupunguza makali ya ukimwi, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Ripoti hiyo ya kimataifa inayomulika virusi vya ukimwi VVU pamoja na ukimwi imetolewa leo mjini Geneva, Uswisi, na inasema kutokuwepo na fursa za kutosha za matibabu ya kupunguza makali ya ukimwi na juhudi ndogo za kuzuia maambukizi mapya ndio sababu kubwa za vifo hivi, huku kukiwa na asilimia 54 ya watoto wenye umri wa kati ya 0 hadi miaka 14 waliobainika kuishi na VVU kwa mwaka 2018 au 79,000 wanaopata huduma ya matibabu ya kupunguza makali ya ukimwi. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore, ulimwengu uko kwenye azma ya kupata mafanikio makubwa katika vita dhidi ya ukimwi na VVU, lakini anasema hatupaswi kupumzika kutokana na mafanikio hayo yaliyopatikana. Anasema kupuuza vipimo na mikakati ya matibabu kwa watoto na barubaru ni suala la uhai na kifo, na kwao ni lazima kuchagua maisha. Takwimu za ripoti zinaonyesha kuna tofauti kubwa kikanda za fursa za kupata matibabu miongoni mwa watoto wanaoishi na VVU.
Fursa ni kubwa zaidi katika nchi za Asia zikiwa katika kiwango cha asilimia 91, zikifuatia na Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini asilimia 73, Mashariki na Kusini mwa Afrika pamoja na Asia Mashariki na Pasifiki asilimia 61, Amerika ya Kusini na Karibia asilimia 46, na kiwango cha chini zaidi kikiwa Magharibi na katikati mwa Afrika ambako ni asilimia 24. Hata hivyo, ripoti inasema bado kuna tofauti kubwa miongoni mwa kanda, ambapo Mashariki na Kusini mwa Afrika kukiwa na fursa kubwa ya asilimia 92 ikifuatiwa na Amerika ya Kusini na Karibea asilimia 79 na Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini zikiwa na asilimia ndogo katika hilo. Ili kutokomeza ukimwi kama tishio kubwa la afya ya umma kwa mustakabali wa vizazi vijavyo, UNICEF imezitaka serikali na wadau wote kuboresha huduma za upimaji na takwimu za matibabu kwa watoto na barubaru ili kuweza kukabiliana vyema na mahitaji ya kundi hilo lililoko hatarini. Pia imetaka kuwepo na uwekezaji na kutekeleza kikamilifu mikakati bunifu ya kuziba haraka pengo la upimaji na matibabu kwa watoto na barubaru wanaoishi na VVU. Mkuu wa UNICEF amesisitiza kwamba gharama ya kushindwa kupima na kutibu kila mtoto aliyeko katika hatari ya VVU ni ile tunayoipima katika maisha na mustakabali wa watoto, gharama ambayo hakuna jamii inayoweza kuimudu. Miradi ya VVU inahitaji kufadhiliwa kikamilifu na kuwezeshwa kuhifadhi, kulinda na kuboresha maisha kwa ajili ya watoto katika muongo wa kwanza na wa pili.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bi Fatma Kuno, afisa wa programu ya vijana na uvumbuzi katika shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani nchini Somalia, UNFPA Somalia.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA Mark Lowcock amehitimisha ziara yake nchini Sudan akitaka jamii ya kimataifa iongeze kasi ya kupeleka misaada ya kibinadamu nchini humo. John Kibego na ripoti kamili.
Bwana Lowcock katika ziara yake ya kwanza tangu kuundwa kwa serikali ya mpito nchini humo mwezi Agosti mwaka huu ameshuhudia kudorora kwa hali ya kibinadamu hususan kwenye maeneo ya kati na mashariki mwa nchi hiyo, akisema kuwa mamilioni ya maisha ya watu yako hatarini. Mathalan, akiwa katika jimbo la Kassala mashariki mwa Sudani, amejionea hali halisi ambako zaidi ya watu 400,000 wanakabiliwa na uhaba wa chakula na ni asilimia 13 tu ya wakazi wa vijiji ndio wanapata huduma ya maji safi na salama, milipuko ya magonjwa na ikikwamisha harakati za serikali za kuchukua hatua kusaidia kukwamua jamii.
There's no conflict here. It's peaceful and stable, and humanitarian organizations haven't been very present here historically.
Hapa kuna amani na utulivu, na kihistoria mashirika ya misaada ya kibinadamu huwa hayafiki huku, lakini sasa kuna janga la kiuchumi na kuna tatizo la utapiamlo.
But now there's a real economic crisis, there's a real malnutrition problem, there's an outbreak of infectious diseases, killer diseases like cholera and dengue and measles and diphtheria.
Kuna mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yanayoua kama vile kipindupindu, denge, surua na donda koo.
Mkuu huyo wa OCHA pia amekutana na Waziri Mkuu Abdalla Hamdok ambapo amesema
There's a new government in Sudan and they have an agenda to reform and move the country forward.
Kuna serikali mpya Sudan na ina ajenda ya maendeleo. Hata hivyo, inahitaji msaada zaidi kutoka jamii ya kimataifa.
But they need a lot more help much faster from the international community.
Tunatarajia miezi michache ijayo kushuhudia tatizo la kibinadamu hapa, hata katika maeneo yenye amani.
We're expecting to see a growing humanitarian problem here, even in peaceful parts of the country, over the next few months.
Bwana Lowcock amepongeza azma ya Sudani kuongeza uwezo wa mashirika kufikisha misaada ya kibinadamu kwa wahitaji, huku akitambua hatua zilizochukuliwa hadi sasa ikiwemo kupunguza taratibu za kiutawala kuruhusu mashirika hayo.
Na sasa ni mashinani ambapo Bi Fatma Kuno, afisa wa programu ya vijana na uvumbuzi kutoka shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani nchini Somalia, UNFPA Somalia, anazungumzia kuhusu siku 16 za harakati za kupinga ukatili wa kijinsia.
My name is Fatuma Kuno.
Jina langu ni Fatuma Kuno.
Mimi ni afisa wa programu ya vijana na uvumbuzi katika shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA nchini Somalia, na leo nina ujumbe. Mwanzoni mwa siku 16 za harakati za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, ningependa kusisitiza kwamba uhalifu wa ubakaji ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Katika siku za karibuni hapa nchini Somalia, wasichana wengi barubaru wanabakwa na magenge na kuuawa. Hii haikubaliki kabisa, na ningependa kutoa wito kwa wote kusimama na kumaliza ubakaji sasa.
Shukran sana Bi Fatma Kuno kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata habari mbalimbali pamoja na makala, taarifa, video pamoja na picha, na unaweza kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.